Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Ndiyo, National Al Ahly wapo tayari kuisaidia Young Africans kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, na naweza nikatumia kauli hii kwa kutokana na maelezo au mazungumzo ya kocha akizungumza baada ya mahojiano na waandishi wa habari. Moja kati ya vitu ambavyo kocha alivizungumza ni kuhusiana na utayari wao kuweza kushinda mechi dhidi ya AS FAR Rabat, ingawa sio mechi nyepesi kwa sababu daraja la AS FAR Rabat pia ni kubwa mno. Kwa hiyo watapambana kulingana na ubora wao na uwezo wao kuweza kufikia kile kiwango, lakini unfortunately enough ni kwamba yes, wanaweza wakashinda, lakini ushindi ambao utawafanya wawe wa kwanza kwenye kundi la kifo, yani kundi B ambalo wanatakiwa kumaliza nafasi ya kwanza ili robo fainali wakapate wepesi wa kucheza. Lakini sasa wakati wao wanaitumia hiyo advantage ya kuitafuta nafasi ya kwanza, ndio Young Africans wanaitumia advantage ya kufuzu robo fainali, kwa maana National Al Ahly akishinda, Young Africans ashinde goli 3 dhidi ya JS Kabylie. So Al Ahly they led to win with Young Africans. Je, Young Africans yuko tayari kushinda? Ni kwa maana kwamba sio ushindi tu wa goli moja au mbili, wanapaswa kushinda goli 3, that is. So ni muda ambao Young Africans wanapaswa kupambana, muda ambao Young Africans wanapaswa kujiinua na kuhakikisha kwamba wana fight kwenye kiwango chao bora zaidi, kwa sababu huwezi kushinda goli 2 ukasema unaenda robo final. Lazima Young Africans ashinde goli 3 dhidi ya AS FAR Rabat na dhidi ya JS Kabylie, huku Al Ahly lazima pia ashinde dhidi ya FAR Rabat. Kwa hiyo kuna vita kali sana, inawezekana ikawa ni mechi ngumu kuliko mechi yoyote katika kundi B. Yani mechi ya Yanga na JS ikawa mechi ngumu kuliko mechi yoyote, lakini mechi ya Al Ahly na AS FAR Rabat pia inaweza ikawa mechi ngumu kuliko mechi yoyote. So all of things, yani vyovyote vile ni kwamba vinaweza vikatokea, na Young Africans wajiandae kwa wakati unaofaa na usiofaa, kwa sababu yes, Al Ahly kumfunga AS FAR Rabat sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, na Yanga kumfunga JS sio kazi ndogo, ni kubwa pia.